Karibu tena kwa mara nyingine. Hii ni The Gossip na hapa bwana tumekuja na jambo letu.
Ya namuhusu nani hilo jambo swali?
Cha kwanza, amua kabisa kuwa mwanafamilia wa 69 Media, subscribe alafu endelea kutufuatilia, lakini pia drop comment yako ni muhimu sana.
Sana sana sana.
Sami baby, niko na adabu 13.
Adabu 13 13 namba, niko hapa, nimechangamka sana sana sana, maana nimeshiba, niko vizuri kabisa na maisha yanaenda.
Umechangamka bro, umechangamka sana.
Jiji la Dar es Salaam natupa baraka tele, tuko vizuri, amani iwe nanyi wana 69 Media TZ, tuseme amen.
Ushe kusikia uongo.
Uongo uongo.
Uongo. Sawa kushiba hilo.
Iko vizuri hiyo.
Sawa bwana. Wasanii tunajua kuna kipindi walipitia changamoto kubwa ya kuvujishwa connection zao.
Sure.
Tunakumbuka walipitia wasanii wengi akiwemo Irene Uwoya ilivuja, Gigy Money ndio moto hatari, yani okotea mbali.
Nakumbuka ndio. Yeah. Balaa zito.
Tunakumbuka pia kipindi kile Chege Chigunda, tunaelewa Aslay na wengine kibao. Sasa tunaelewa kila mtu ana aina yake kupokea kitu, tunaelewa vizuri.
Yeah.
Huenda kuna wengine kipindi ambacho hizi connection zinavuja ama picha zao na video za utupu zinavuja walichukulia kawaida, ama kuna wengine pia walikuwa wanapitia depression ya kimya kimya, lakini hawasemi.
Sure. Alafu hawasemi yani.
Unajua kuna ile mtu anaumia ndani hasemi mpaka siku anakuwa sawa, ndo unajua ha, kumbe hata naye pia wana mtu kama labda mfano Gigy, hiyo fresh tu, yani I don't care, unanielewa?
Okay. Yeah. Ah, hiyo fresh. Yaani Gigy, Amber Lulu wao walishaji sacrifice kwamba video zetu zikionekana sawa, nyinyi angalieni, lakini sisi tuko bie.
Yeah. Hivi connection pia huwaga ni moja kati ya kiki za kazi zao, au huwaga inatokea bahati mbaya?
Connection mara nyingi huwa ni bahati mbaya au ajali kazini. Tuiweke wazi, ile ni ajali kazini.
Hiyo tumeielewa.
Maana kama unaenda sehemu ya faragha na mpenzi wako, mko ndani kwenye video unaonekana wewe uko comfortable na kuonekana kwenye ile video, unategemea nini?
Yeah. Yeah.
Yaani wewe unategemea nini? Baada yani unategemea ujiangalie au kwa sababu mnachokifanya pale kinatosha, ni burudani tosha kabisa.
Yes.
Mnataka hata mje kujiona, why mnaigiza?
Ya nini kwanza haihitaji ya nini kwanza?
Basi tegemea siku moja hiyo video ambayo mko nayo hapo, kwa sababu masuala mazima ya mitandao sasa yamekuwa makubwa, utandawazi na globalization imeenda vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo video ukiitia kwenye device yoyote, expect siku moja kwamba lazima hiyo video itaonekana kwa mtu yoyote yule, hata baba yako mzazi au mama yako mzazi, hiyo video itamfikia tu.
Yeah. Inaonekana.
Kwa hiyo kuwa makini na devices ambazo tunazitumia wakati mnafanya hayo makwichikwichi.
Mimi kwa kweli mimi simu zote tuzime. Mimi tuzime simu baba.
Zime simu. Ah, sasa anapiga bosi, simu hiyo hewani, lakini iwekwe pembeni.
Unajua kuna wakati pia, kuna wakati ufahamu waga unahama. Kwa ujuu ndio ufahamu haupo, kumbe mtu kashategesha tayari.
Ah, kumbe tayari kashategesha majambo anaenda. Ehe.
Sasa bwana, hii imekuwa tofauti kwa Luludiva. Lulu Diva amezungumzia hii issue kuhusiana na hizo mambo za video kuvuja, picha za hapa na pale.
Ndio. Yes.
Akazungumza ilivyokuwa alivyokutana na jamaa. Huyo jamaa alikutana naye ni kupitia anti yake, anakuambia hivyo. Kwa hiyo eh, wanajuana na anti yake.
Ah, anti yake ndo alimfanyia ukwadi. Ah, wanajua na anti yake. Kwa hiyo anti.
Wako sehemu moja anafanya kazi.
Ah, okay.
Sasa unajua kuna ile mtu unamuelewa, unaendelea naye kumuelewa, unaamua kumpotezea, unamblock kila kitu. Tunaelewa vizuri. Sasa hiyo ikawa ni kama silaha ama fimbo kwa yule jamaa kuitumia kumuumiza Luludiva. Luludiva aliblock na kila kitu hivi na vile. Sasa ikatokea jamaa akaanza kumtumia
Yaani Luludiva alimblock huyo jamaa. Alafu jamaa akaanza kumtumia
picha, video na vitu vingine kama hivyo. Tunaelewa vizuri. Luludiva anakwambia kwake ilikuwa ni tofauti sababu alikunywa mpaka sumu.
sumu.
Sio naelewa vizuri.
Sawa. Sawa.
Kwa hivyo story ndio iko hivyo. Luludiva alipitia social design hiyo kiasi kwamba akili ikampelekea kufanya tukio kubwa kama hilo kwa sababu tu ya hizi video, picha na kila kitu kuvuja. Mimi najiulizaga kwa nini kwa nyie tu wasanii wakubwa?
Kuna kodi moja nimeipitia sehemu nikaisoma kuhusu Luludiva na huyo mtu wake ambaye kavujisha hizo video.
Yeah.
Inasemekana huyu ambaye amevujisha videos hakai hapa.
Yes.
Anakaa zake huko Mambele, Marekani, sijui Ulaya huko.
Mambele.
Ni mtu ambaye anaishi nje.
Yes.
Alafu huyo mtu ni mtu mzima.
Ana miaka 50.
Ah, sponsor kabisa.
Sponsor. Kwa hiyo Luludiva yeye mwenyewe anakuambia baada ya kuona vijana wamempiga matukio, wamempiga KO za kutosha, handicap za maana, akaamua sasa akae pembeni, aangalie mtu mzima ambaye hana mambo ya ovyo, hana tabia za ovyo.
ambaye anajitambua,
Akampata huyo jamaa ambaye yuko vizuri, ana fedha, ni mtu wa mambele, sponsor, ni miaka 50, akasema sasa mimi hapa na chill na seto nayo tuanze maisha. Lakini baada ya kukaa naye ndio masuala yakatokea.
Kumbe wazee nao wako vizuri eh?
Wazee wako vizuri. Yule alikuwa na shida, yeye Luludiva akamwambia huyo mzee alikuwa na shida ya kisaikolojia.
Ah, okay.
Yaani hayuko sawa kichwani. Sasa wewe unaenda kudate na mwenda wazimu.
Sasa umejua kabisa kwamba huyo mtu hayuko sawa, ana shida zake kichwani. No, unaenda net miss kwamba siku yoyote hata kama sio hizo mambo, watu angeamua kukukaba na mto.
Anakuwekea mto kichwani.
Si ana shida ya akili.
Kwanza kwa nini Luludiva akatafuta mtu wa miaka 50? Mbona yeye bado? Mbona bado? Luludiva ukimtazama jinsi alivyo, analipa, she is fine, she is a cute woman, amazing. Of course hata wanaume kama sisi ambao tuko blessed sana na nini, Mungu atushia ma blessing. Ukimwona Luludiva
sana. Unajisikia sana.
Lazima ujipe maua yako.
Sawa, uko blessed
blessing sana yeye, na ukimwona Luludiva anasema yes, huyu ni mwanamke mzuri.
Yeah.
Tattoos zile zimekaa, ngozi yake inaruhusu kutoa tattoos na nini.
Shape yenyewe ile mpaka
shape yenyewe. She fine. Zile nyasi nyasi zile majani yako vizuri. Sasa Nyasi.
nyasi zipi?
Nimetoa SH nimeweka SI nyasi. Nyashi na nyashi nyashi. Mpaka niseme ndio nielewe.
Basi nielewa. Sio siku hizi nao unatumia sana kodi.
Ndio hivyo sasa, hiyo ndio ilikuwa huyo mtu ndio miaka 50. Kwa hiyo alikuwa anamzingatia vizuri. Lakini hizo video hazikuwa mara moja, unajua. Ni video nyingi zina mwendelezo.
Yeah.
Sasa kwenye jambo la mwendelezo nilikuwa najiuliza pia, wewe msanii una fan base kubwa, why kila siku shoot video hizo? Yani kwa nini sio mara moja basi? Tuseme labda bahati mbaya.
Bahati mbaya, lakini inakuwa ni mwendelezo, marudio.
Yani mnafanya series zenu na episode zipo.
Kwa hiyo ni makusudi.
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 Sasa kama mnafanya hivyo maana wategemea siku moja ili iweje? Ndio siku moja video zinatoka, unataka kunywa sumu why?
Yani kama nataka ni mwe mnaangalia kwamba yani kwamba iliendaje.
Unapeleka Netflix ya?
Eh?
Au kwenye
Hamna kuangalia tu mashindano ya CHAN yaliendaje. Naangalia beki
Unapojua kule? Ti, ti, cha,
inapajua kule. Basi ndo mtaalamu.
Mimi ndo nasema pengine labda alikuwa anataka kuzipeleka kule, si maisha yaende.
Popcorn.
Kwenye popcorn. Labda anataka kupeleka kule ili mambo yaende. Lakini ndio hivyo.
Lakini mimi nizungumzie issue pia kwa Luludiva, sidhani kama asiweke sababu kwamba eti mahusiano alimchosha sana akaamua kwenda kuwa na hiyo jamaa ili kwa ajili ya nini.
Mambo yamekaa ovyo.
No, aseme tu kwamba alienda pale kwa ajili ya kuongeza nini, maokoto.
Maokoto.
Sasa mwisho wa siku unayapata yale maokoto, lakini unalipia na fidia yake juu. Tunaelewa vizuri. Unapata maokoto lakini unakutana na vitu vingine ambavyo bwana tu ungelizika na maokoto yako.
Na pengine pia hawa watu wana tabia, anajua yeye pengine labda ana shida. Ana shida. Unajua sisi wanaume tuna tabia tuna shida. Mwingine ana shida ya kimaumbile. Haiko sawa. Unajua haiko sawa. Sasa kama ile haiko sawa, anajua kuna siku moja wewe utatoka unaenda kusema ya kwamba huyu jamaa ana 1 2 3. Utanidhalilisha. Kwa hiyo ili yeye kujitengenezea ile defense, Anakuwahi, anakuchukua ile video anabaki.
Anakuwahi.
Bwana wewe ukitoa cha kwangu mimi natoa cha kwako.
Kwako.
Sasa huenda kuna makubaliano yao waliweka chini, yeye na yule mtu wakashindwa kufikia malengo au kufikia makubaliano. Baada ya kushindwa kufikia makubaliano, ndio jamaa kuona basi sawa.
Haina shida. Si issue ni kwamba si alimblock. Yaani sio kwamba ile nimeshapata ninachokitaka kwako. Sasa mimi sina muda na wewe tena adabu na kublock.
Ndio hicho.
Ndio ikamkela jamaa. Kwa hiyo ikabidi jamaa atumie namba nyingine tofauti. Sio unaelewa? Na kutumia namba sio kwamba nakutafuta kwa wema, natumia namba nyingine tofauti na kutumia hivi. Hapo wewe ni block. Unasema mimi chizi. Pata kitu hiyo. Kula chuma hicho.
Akazituma huko kote ziliko.
Akazituma huko. Yeah.
Na watu wakaanza kuziangalia.
Kuna wakati pia mimi nitoe ushauri kwa watu maarufu. Mnapokuwa mmeamua kudate na hao watu, pia msome mtu, jue ni mtu wa aina gani. Ndio vizuri. Epukeni sana kudate na wahuni wahuni.
Sure.
Kwa sababu wewe ni mtu maarufu, kwa hiyo anajua kwamba hata siku mmeachana atarudisha pesa zake kutumia udhaifu wako huo wa zile video.
Sana.
Kwamba ili hizi video nizifute nitumie kiasi fulani. Yaani anarudisha pesa ambazo ulikula mara mbili yake.
Kabisa.
Unaelewa vizuri.
Kuna mtu mwingine anaweza akakuja kumapproach mtu maarufu sio kwa sababu mtu anampenda.
Kwa sababu tu ana maokoto yapo, maokoto fulani hivi amekaa.
Kwa ajili ya kitu fulani kumchafua, ana mokoto. Sasa mbaya ni kwamba hawa dada zetu ambao ni maarufu wanaamini sana masponsa na watu ambao wanajitambua. Kuna sponsor wengine ambao wanatoka kwenye ule uzee wanarudi kwenye utoto. Hiyo ndio shida. Yaani kipindi cha ujana hakupitia hizo mambo.
Wanajua kabisa kinapatikana hela.
Kwa hiyo anakutana na kadogodogo, anataka naye azipitie hizo mambo, azione mambo za aina gani.
Kwa hiyo uzeeni ndio ushaziona hizo picha?
Picha. Eh, nilibahatisha.
Umebahatisha. Bwana, kama unazo kwenye simu basi jua TCRA wako makini na kazi zao. Tuna mamlaka ya mawasiliano ambayo yanafuatilia haya masuala.
Mbona umenitega? Mbona umenitega?
Kwa hiyo kama una video za watu za udhalilishaji, basi hakikisha kwamba unazifuta na hasipo kwenye simu yako wala kompyuta mpakato yako, basi hakikisha hivyo vitu vyote havipo, maana mamlaka ya mawasiliano Tanzania imetoa onyo kwa hao watu ambao wanaweka vitu kwenye simu zao kama Sami hapa.
Yeah. Mimi niona kwa mtu. Niona. Ah, mimi sina.
Umesema unazo, umeziona
Ah, sina. Niona tu bahati mbaya tu kwa mtandaoni.
kwenye simu ya mtu?
Ehe. Lakini pia mamlaka ya mawasiliano wanakuambia kwamba unayetuma na kutumiwa wote mna makosa.
Wote mna makosa.
Kwa sababu mimi nikitumiwa na adabu, mimi pia nitamtumia mtu.
Sure.
Kwa hiyo sisi wote tuna manini? Tuna makosa. Epuka sana kumrekodi mwenzio ama kukubali kurekodiwa picha za utupu ama video.
Kabisa kabisa.
Na hizi mambo za kupigana video call alafu mnapiga picha ama mnaongea kwenye video call wote mko watupu, hii ni mbaya. Siku hizi kuna simu za rekodi. Yaani kwa simu fulani ukibonyeza tu hivi start recording, screen recorder ina rekodi kila kitu.
Inarekodi kila kitu.
Ni video call lakini inarekodiwa. Kwa hivyo bwana, tuepuke sana.
Sawa, basi TCRA inafanya kazi yake na sisi wana Gossip Table tumefanya kazi yetu. Mimi tuambie mna comment hapo kwenye channel yetu ya YouTube, unakuwa umefanya vizuri zaidi, una like, una comment hivyo, una share, unafika pale Instagram andika 69Mediatz, follow your page, updates mbalimbali zinakuja hapo, burudani, michezo, everything zinakuja hapo kwa package ya maana sana.
Yeah. Yeah.
Mimi naitwa W13, niko na mwanangu sana na sign out.
Sami baby.
Tuko vizuri?
Yeah, tuko poa.
Kameramani, shout out kwa God Listen behind the camera, umetisha sana na sign out.
Tumepoa ili jina ile. Behind the camera. Yep.